Wow.
Unaweza
Hivi tupa kwenye dustbin yote.
Aya, sawa. Unaweza ukanisaidia.
Halo. Salama bwana mkubwa. Ungenipa dakika 5 tu ungekuwa huru. Uliza swali lako.
Nilikuwa nataka unisaidie vyakula ambavyo naweza nikala.
Unajua tatizo la ugonjwa. Tatizo la ugonjwa ni mapokeo.
Ndio,
Mapokeo ukiyapokea tofauti,
ndio,
hata tushushe daktari kutoka Marekani hatukutibu.
ndio.
Kwa sababu gani? Acid inazalika kwa wingi, taulo inalika,
Ndio,
na taulo ikilika maana yake taswira ya mwili itapoteza mwelekeo.
ndio.
Ikipoteza mwelekeo, lazima afya yako iwe dhaifu. Sijui kama unanielewa.
Ya, nimekuelewa.
Sasa afya ikiwa dhaifu, ndio anakuja hichi, kinakuja hichi, kinakuja hichi, kinakuja hichi.
Ndio,
Hivi ndio vinamuondoa mgonjwa duniani, lakini sio neno HIV.
ndio.
Na ugonjwa mkubwa sana ni mawazo. Mawazo ya kishamiri kwenye mwili, hisia au hofu ndio inaoleta sintofahamu.
Sawa sawa.
Sintofahamu. Kwa hiyo ulivyo na majibu ninayoyapata ni mbingu na ardhi, ni vitu viko tofauti sana. Sasa bado positive, lakini positive hii huwezi kumwambia mtu huyu ni positive, lazima umpie miezi 3
Ndio. Sawa sawa.
ili ijae angalau iwe medium, ndio umwambie mtu huyu ni positive.
Ndio. Sawa sawa.
Tutao sasa hivi tuna dakika 3,
Ndio.
twende mpaka dakika 10,
Sawa.
utaona tofauti.
Sawa.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mimi nakushauri, ambacho nakiona kwako, tatizo liko tumboni kweli,
Ndio. Ndio.
lakini hofu, dhana au hisia tofauti ndio zinazokukwamisha, sio ugonjwa.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ni dakika 4 mpaka sasa.
Ndio.
Ingelikuwa ugonjwa umepanda au uko hata kwa kiwango cha kati, mstari wa kwanza unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive ulikuwa uwe strong,
Ndio. Ndio. Okay.
lakini kinachoonekana ni kimvuli
Okay.
cha mstari. Maana yake ni sawa sawa na mtu umepata maambukizi muda mchache uliopita.
Sawa sawa.
Kwa ushauri wangu mimi, pumzika kabisa hata wiki 2.
Ndio. Ndio.
Kula,
Niendelee kutumia dawa.
tumia dawa.
Okay.
Kula, tumia dawa. Kula, tumia dawa. Wala usihangaike na kipimo chochote.
Sawa.
Kula, tumia dawa. Na mimi ninavyojua dawa nilokupa haiwezekani, sicho kirusi kitakuwa cha waya, sio cha damu.
Ndio. Sawa sawa.
Kama ni kirusi cha virus, yani virus kirusi, lazima kisarende.
Ndio.
Lazima.
Surrender.
Cha waya kikoje?
Duniani hapa kuna mambo mengi sana,
Ah, ndio.
lakini siamini huko katika hicho, kwa sababu kipimo kinazidi kupoteza mwelekeo.
Ndio.
Kupoteza mwelekeo.
Ndio.
Sasa hivi dakika 5 kipimo kinazidi kupoteza mwelekeo. Kula tu kama ni wali, kama ni maharagi, kama ni nini, kile ambacho unachokiona wewe unakipata kwa urahisi na ukakitumia vizuri.
Sawa. Yeah. Yaani vyakula kuvipata na mudu kwa wale ndugu ambao pia wanaonisaidia. Lakini nilivyoendaga kutibiwa gesi ndo walinitisha, waliniandikia vitu vingi nisile, nisile, nisile. Kwa hiyo nikabakia nakula vitu vichache ambavyo vinajirudia rudia. Nakula tu ugali na mchicha, nakula ndizi, yaani ndo vitu ambavyo nakula.
Sasa unajua tatizo,
Ndiyo.
nimekwambia na nakwambia tena,
Ndio.
kinachowasumbua wagonjwa wengi katika huu ugonjwa
Ndio. Ndio.
ni mtu mmoja kuwa na viongozi wawili watatu.
Yeah.
Anasikia huku, anasikia huku, anasikia huku. Sasa anashindwa kuelewa aelekee wapi.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa hiyo nayo inazidi kumfanya mtu azidi kuwa kuvurugikiwa.
Avurugike.
Kuvurugikiwa. Lazima uwe na utaratibu na msimamo kwa kile unachokiamini, kile unachokifata.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Bwana, mimi naamini kitu fulani, nafuata kitu fulani.
Sawa sawa. Alafu nina kikohozi sasa hivi kikali sana. Sijui kama nitapata.
Nitachukua tangawizi na karoti.
Okay.
Tumia tangawizi, karoti, saga pamoja, kunywa.
Okay.
Itasaidia kuflash hiyo.
Hicho kikohozi. Maana nakohoa sana. Nikikohoa mpaka natokwa, yani natoa yale makohozi.